Yesterday you gave Kibu a gift. What does it mean?
Yes, it's my side. I like too much. For example, and during camping, and we work too much. Hard, hard job, hard work every day. Okay, about that, I think if you are the best, if you score 3 goals, good performance, I like too much.
Gift.
Yes, give a gift. Myself, I buy with my budget, it's not a problem. What's my objective? Okay, special attention for good performance. You understand?
Okay. Kwa sasa anaishi Oman, lakini bado maisha yake yote yamekuwa ni Simba Sports. Ametoka Oman kuja kutusalimia, kwa tukaona ni vema tuwatambulishe ili historia ya Talib Hilal na Simba iendelee kudumu na kuishi miaka na miaka. Vile vile ni kocha wa beach soka, soka la ufukweni. Kwa hiyo ni mtaalamu katika maeneo mengi, mpira huu ambao sisi tunacheza, lakini vile vile na soka la ufukweni. Huyu hapa ni Yusuf Abeid
Wazanga.
Mwazanga. Mgunda anamjua zaidi. Yeye vile vile amewahi kuwa kocha wa Simba, yeye ni mlinda mlango. Amefundisha Simba na alikuwepo wakati Simba inafuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Na vile vile kwa sasa ni kocha timu ya taifa ya Oman na amekuja hapa Oman kuja kutusalimia.
Hapa sio
Amekuja Dubai. Beka na Bakari. Tukaona ni vyema vile vile tupate muda wa kuwa na sisi kumtambua. Kwa hiyo kwa mapenzi yao wameamua kuacha shughuli zao kuja kutusalimia, na sisi tukaona na sisi tuweze kumfahamu na kumtambua kwamba ni moja kati ya watu muhimu ndani ya Simba Sports Club. Talib na Yusuf, karibuni. Hii ndo Simba yetu, ndo Simba yenu, mnaifahamu, mnaiona kupitia mechi mbalimbali, na tuko hapa kwa ajili ya kambi, na tunashukuru vile vile kwa ujio wenu wa kuja kutusalimia. Talib, kama una chochote cha kuambia wachezaji kwa ufupi, basi karibu.
Kabla ya kusema, labda nikukumbushe, ndio kocha aliyotupeleka kwenye group stage kwa mara ya kwanza, ambayo tulimtoa Zamalek. Kocha alikuwa yeye Twalib Hilal, ndio aliyotupeleka. Kwa hiyo historia ya Simba ambayo tunaizungumza sasa hivi ya kuwa kwenye group stages na quarter final aliyoianzisha ni yeye, ndio aliyotupeleka sisi kwenye group stage kwa mara ya kwanza kumtoa Zamalek katika uwanja wa Cairo Stadium.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najua mmechoka, mmetoka mazoezi, samahani, nataka kwenda kupumzika. Kama alivyosema, kisha sema yote kuhusu mimi, historia yangu, isipokuwa naomba kitu kimoja tu. Sisi miaka 4 tuko mabingwa, au sio? Kwa hiyo mwaka jana tulipoteza ubingwa, inategemea bahati mbaya hatukufanikiwa, lakini mwaka huu chance tunayo. Tuwaendi mawazo kwamba alio juu yetu ana different ya point ngapi? 6, kwamba yeye atachukua ubingwa.
Shita.
Ligi bado ndefu, nafikiri mechi 11 bado. Sawa. Kwa hiyo uwezo wa kuchukua ubingwa mkubwa, ligi bado open. Okay, uwezo wa kuchukua sisi ubingwa tena tunao. Kwa hiyo ninachowaomba tu mjitahidi turudishe ubingwa wetu tuliopoteza mwaka jana, na pia upande wa pili Champions League safari hii tufike at least hatua moja zaidi ya ile tuliofika mwaka jana au mwaka juzi. Kwa hiyo nawatakia kempu njema hapa Dubai, na mkirudi nyumbani nawatakia kila la heri. Tuko pamoja. Tunamshukuru Azam kwamba amefanya ligi ya Tanzania kama vile tunaona ligi ya Omani au ligi ya Spain au ligi ya UK. Okay? Kwa hiyo tunawafuatilia, tuko pamoja, timu yetu sote, ndio maana tumekuja kujumuika na nyie japo siku moja mbili tu tusalimiane. Kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie. Nawaombea kila la heri. Wachezaji waliopata injuries, Mwenyezi Mungu atawasaidia, watarecover haraka warudi kuungana na group yetu ili tutetee ubingwa wetu. Okay? Always kwenye Simba tuna slogan au nini ile, Simba nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja ndo mafanikio ya klabu yetu ya Simba. Nawatakia kila la heri, tuko pamoja.
Na Talib, habari za Oman?
Habari nzuri. Habari nzuri sana.
Nashukuru kwanza, nasema salamu alaikum kwa watu wote. Nimefurahi kwamba nimekuja kuitembelea timu yangu, maana Simba mimi ni nyumbani.
Aha.
Nimecheza, nimecoach, kwa hiyo ni timu yangu ambayo toka zamani niko nayo. Nimekuja kuwaona vijana kwenye kipindi hichi cha mazoezi ya kujiandaa na kumalizia ligi yetu, na pia wana mashindano ya Champions League yanayokuja mbele yao. Kwa hiyo nimeona vizuri nije kuwasalimia vijana na kuwapa moyo, kwa sababu unajua sisi wachezaji wa zamani na makocha wa zamani, neno letu moja laweza kusaidia kuwaweka vizuri vijana kwa ajili ya mashindano yanayokuja mbele yao.
Aha. Umepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Robertinho, we pia ni kocha, unadhani kwa uzoefu na utaalamu aliokuwa nao anaweza akaisaidia Simba kwa kiwango gani?
Kwa jinsi nilivyoongea naye atatusaidia, kwa sababu ukifuatia CV zake alipokuwa Rwanda nafikiri, alafu Uganda, na pia amewahi kucoach Tunis.
Yeah, Rwanda, Uganda.
Kwa ina maana mpira wa Afrika anaujua vizuri, na ukitizama timu ya Vipers nafikiri alipokuja kucheza Dar es Salaam, mmeona mpira anaocheza.
Aha. Yeah.
Anaonekana kocha mzuri na atatusaidia sana sana sana, na tumpe muda, kwa sababu coaching sio kama chai, unatia sukari pale pale unakunywa.
Unakolea.
Inabidi tumpe time mpaka azoee wachezaji na wachezaji wazoee system ya kocha anayetaka kucheza, ile nani mfumo wa kocha.
Ukiona Simba kama hivi unakumbuka nini, Talib?
Nakumbuka mbali kwa sababu toka wakati nimeanza kucheza ile Simba mpaka nimeanza kuikochi, yani natamani niwepo pale kama nilivyokuwa nyuma, lakini inshallah Mungu atapojalia tu, you never know, siku zinazofuata tunaweza, kama sio kocha, kama sio kwenye, yani chochote muhimu uwe kwenye klabu pale.
Aha. Ili mradi Simba.
Na
Nani ukimuona mchezaji unajikumbuka wewe?
kusema kweli ananifurahisha, nafikiri Inonga amepata majeraha, lakini uchezaji wake nakuwa nakumbuka enzi zangu wakati nacheza kwamba na confidence pale nyuma, nilikuwa nacheza same position ambayo anacheza yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nikimwona akicheza na rewind miaka ya 80 tuliokuwa tunacheza, naona at least kama unaweza mtu ukaurudisha ujana wako, nirudi tena nicheze naye.
Miaka yako.